Kwa hiyo aya hii ya 7 Allah kawaambia waumini kwanza watekeleze lile wanaloagizwa, wasiangalie rai zao, akili zao. Watakapotekeleza wanaloagizwa, hilo wanalolipenda huenda likaja baadaye na litakuja kwa utaratibu mzuri tu, kuliko wewe kuvunja sharia, kufanya kosa, kufanya uhalifu. Usifanye ukang'ang'ania ufanye mwenyewe, unaona unafanya kwa siri. Siri utajificha kwa watu, unaweza ukafanikiwa ukawadanganya watu wasikujue, lakini aliyeumba watu huwezi kumdanganya, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Sasa aya hii ya 7 Allah anasema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda. Si nyinyi wenyewe binadamu, asallahu, huenda Allah aliyewaumba wanadamu, an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, huenda Allah akabadilisha hii hali, akajalia baina yenu waumini na hawa mliolazimishwa kufanya nao uadui, kutengana nao, Allah huenda akaleta mapenzi baina yenu. Huenda hii kukatana nao ikawa ndo sababu ya wao kujituma, kutuma akili zao, kwani ilikuwaje, tunakosea wapi? Wakafanya utafiti, wakasoma, wakaelewa ukweli uko wapi, na wakielewa litakuja lile walilolitabiri wale waumini wa Nabii Ibrahim tulioambiwa tuwaige. Wale walisema tutatengeneza uadui na nyinyi hata tuuminu billahi wahdahu, mpaka pale mtakapokubali kumwamini Allah peke yake. Sasa hili linaweza likatokezea mkifanya hivi mnavyoambiwa, maana huwa tunaamrishwa amri nyingine tukaziona ngumu mbaya, lakini kumbe kheri yenyewe ndio iko hapo, kwa sababu si hatujui. Na huenda tukakatazwa jambo zuri tunalipenda, tukasema hata hili basi tunakatazwa, lakini lina shari, lakini sisi hatujui. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, huenda kuna jambo mkalichukia sana, lakini ikawa ndo kheri yenu iko hapo. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, na huenda kuna jengine mkalipenda, lakini ikawa ndo shari yenu hiyo. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anayekupangieni yeye ndo anajua zaidi yenye maslahi nanyi, nyinyi wenyewe wala hamyajui yenye maslahi na nyinyi. Kwa hiyo mkiambiwa jambo msio wabishi, tekelezeni. Allah hakupangieni baya hata siku moja, ila anapanga lile lenye maslaha. Kwa hiyo tekelezeni agizo, msifanye urafiki wala msiwafanye viongozi watu ambao ni maadui kwa Allah na ni maadui kwenu, mpaka pale watakapojifunza wakajua. Watakapojua watabadilika, watakuwa ni marafiki wa uhakika kwenu, maana watakuja kwenye haki. Wakishaufahamu ukweli wanakuwa sio wabishi, watakuja. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum minhum mawadda, ai maana yake la'alla Allah jalla wa ala, huenda Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, yaj'alu bainakum wa baina alladhina adaitumuhum, huenda Allah akajalia baina yenu na baina ya wale watu ambao mmekaa nao kiuadui, min aqaribikumul mushrikin, katika wale ndugu zenu wa karibu kwenye nasabu, lakini wakabaki kwenye ushirikina. Anaweza Allah akawabadilisha hawa mahala pa uadui, akaweka mahabbatan wa mawaddatan, akaweka mahaba na mawadda, mapenzi ya ndani, mkapendana. Mwenye kulea anapotovuka adabu, anayemlea kumpiga si kwamba hampendi, anamsarifu aje vile anavyotaka yeye awe, na anampa angalizo la kwamba jambo fulani ni hatari, usilikaribie, na anamuandaa kuwa na akili ya kujua kuchagua hili ndilo na hili silo.
Ukiwa na nguvu ya kumdhibiti unayemlea, basi Allah anaweza akakubariki akapata maadili mema, akawa ni mtu aliyeleleka. Kwa hiyo na haya ndo malezi ya Allah katika nafsi za viumbe wake. Anakuamrisheni mengine mnayaona magumu, yanachukiza, lakini ndo yenye kheri, mtakuja kuiona baadaye. Na anakukatazeni mengine mnayapenda, mmeyazoea, lakini yana shari, na mkiachiwa tu mnaweza mkaja mkaona shari baadaye, lakini wakati wa kuja kuona shari mshapata hasara. Kwa hiyo leo mmeambiwa hawa msifanye nao urafiki hata kama ndugu zenu, lakini hili ni jambo ambalo linategemewa huenda likazaa kheri. Asallahu, huenda Allah an yaj'ala bainakum, akajalia baina yenu, wa baina alladhina adaitum, na baina ya hao watu mlioambiwa mkae nao kiuadui, kwa sababu wao ni maadui wa Allah. Minhum, katika hao ndugu zenu, anaweza Allah akajalia baina yenu na wao mawaddatan, mapenzi. Na maana yake laalla Allah jalla wa ala, huenda Allah mwenye utukufu na cheo cha juu, yaj'alu bainakum wa baina alladhina adaitumuhum min aqaribikum almushrikin mahabbatan wa mawadda, anaweza kujalia Allah baina yenu na baina ya ndugu zenu mliokaa nao kiuadui mapenzi. Mahabbatan ba'da al-baghdha, anaweza kuweka mahaba baada ya chuki mlokuwa mnachukiana. Wa ulfatan ba'da shahna, na akaweka ule uwiano wa nyoyo, umoja, mashirikiano baada ya mizozo na kupigana mapande au kukatana. Anaweza Allah akayarekebisha haya baadaye, mkaja mkakaa vizuri. Wengine wanakuwa ni wazito kufahamu, mpaka utumie nguvu kuwafahamisha ndo wanafahamu. Umuonyeshe kwa kutumia vitendo kwamba hili mimi silitaki na ni baya, ndo anaelewa. Kwa hiyo Allah katoa maagizo, msiwafanye marafiki, na mtakuwa mnaona hili ni jambo gumu kwa sababu ni ndugu zenu na kwenye mambo yenu ya dunia hamjakorofishana, mnaenda vizuri tu. Lakini Allah akasema hili mnalolitamani huenda likaja baadaye wakati mwafaka na likaja vizuri tu, lakini kwanza tekelezeni maagizo, ndio jambo muhimu. Qala fi tashili, amesema shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii katafsiri hivi: lamma amara Allahu almuslimina, baada ya Allah kuwaamrisha Waislamu biadawati alkufari wa muqata'atihim, Waislamu wameamrishwa wajiweke kiuadui na makafiri na wakatane nao kabisa, wavunje mahusiano. Baada ya kuamrisha amri hiyo, ala ma kana bainahum wa baina alkufari min alqaraba walmawadda, wameambiwa wasiwafanye marafiki, pamoja na kwamba baadhi yao walikuwa wana mapenzi na ukaribu wa nasabu na hao makafiri, hawajafanyiana ukorofi kwenye miamala yao ya maisha, lakini wameambiwa wasiwafanye marafiki. Waalama Allahu waalima Allahu sidqahum, na Allah alijua ukweli wa hawa waumini nyoyoni mwao kwamba ni waumini kweli na wale ni ndugu zao wanawatarajia kheri. Anasahum bihadhihi alaya, ndio maana Allah akawaliwaza waumini kwa aya hii, kuambiwa kwenu hawa ndugu zenu mkae nao mbali, kuna lengo maalum. Tekelezeni kwanza hiyo amri, huenda Allah akaleta mabadiliko baada ya muda sio mrefu, hicho mnachokitamani kikapatikanwa. Watengeni kwanza, wajifunze kwa vitendo, watatumia akili zao kufikiri, alafu wanaweza baada ya kuwafanyia hatua hii wanaweza wakauona ukweli, watarudi wakiwa waumini, mtapendana sana. Maana mtu alikutesa jana alipokuwa kafiri, lakini hatimaye ukweli akauona, akaja kwenye Uislamu. Uislamu unatakiwa unakutaka uyasahau yote yaliyopita, umpokee kama ndugu yako na haki zake zote za msingi kama ndugu uwe unamtimizia.
Wa waadahum, na Allah amewaahidi waumini, bi an yaj'ala bainahum mawaddatan ay mahabbatan, wakitekeleza maagizo ya Allah, Allah atajalia baina yao na hao ndugu zao mapenzi. Yatakuja mapenzi ya dhati ambayo Allah ataridhika na waumini wataridhika. Wa hadhihi almawaddatu, na mapenzi haya, kamulat fi fathi Makkata, yalitimia na kukamilika baada ya fathu Makka. Fa innahu, kwa sababu kwa ile fathu Makka, aslama hina idhin saira Quraishi, Makureshi wote walisilimu. Allah alikuwa anajua yaliyomo katika nyoyo zao, na kuna wengine walikuwa wanajua ukweli wa Mtume, lakini mazingira yalikuwa si rafiki. Mtu anaona mimi nikisilimu hapa watanitesa, wataninyang'anya mali, watanifanya hivi, lakini hapa niangalie hii mechi itaishaje. Kama Muhammad ni mtume kweli wa Mungu atashinda, akishinda mimi naungana naye, na kama atakuwa ni muongo kama wanavyodai hawa jamaa zake, basi akishakufa atakuwa mambo ya maisha, tutaishi kwa amani. Kwa hiyo Muhammad alipowashinda jamaa zake na Maka akaichukua, walisilimu takriban Makureshi wote. Kwa hiyo lile lengo ambalo walikuwa wanalihitaji Muhajirina walioko Madina lilipatikana na hapakuwa na umwagaji damu. Wakaonana na ndugu zao kwa mapenzi yote, wakarudi kwenye maeneo yao, wakamiliki mali zao na wakapata kila kitu. Aslama hina idhin saira Quraish, baada ya fatu Maka Makureshi wote walisilimu. Wajamaa Allahu shamla baada atafarruq, Allah akawaunganisha kwenye familia zao baada ya kule kufarakana kwa tofauti ya imani. Waqala Razi, hayo yalikuwa ni maneno ya mwanachuoni huyo. Na mwanachuoni mwingine Fakhru Razi amesema, waasa, neno asa kwenye Quran, waadu min Allahi taala, hii ni ahadi ya uhakika kutoka kwa Allah. Waqad haqqaqa taala ma waadahum bihi min ijtimai kuffari Makka bilmuslimin. Neno asa kwa Allah huwa ni jambo la uhakika, sio ile ya kubahatisha, huenda ikawa. Na Allah amethibitisha hiyo asa kwamba ni uhakika atawaunganisha na ndugu zao. Baada ya hiyo fatu Maka, watu waliungana na familia zao, wakakutana tena Waislamu waliosilimu mwanzo na washirikina ambao walichelewa kusilimu mpaka wakalazimika kufanya hivyo kwa fatu Maka. Wa mukhalatatihim lahum, na Allah aliwaruhusu, aliwawekea fursa ya kuchanganyika tena kwenye familia zao. Hii nafataha Maka, pale alipoifungua Maka, Maka ikaondoka kwenye utawala wa washirikina na ikawa iko kwenye utawala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alivunja masanamu yote bila ya woga na hakuna aliyesimama kuyatetea. Na halafu wakawaita wale viongozi wa Kikureishi pale, wakubwa wa mji, akawauliza hadharani, leo mnafikiri nitakufanyeni nini? Na wanajua wameshamtesa sana yeye na watu wake. Wakamwambia tu, we ndugu mkarimu, tena ni mtoto wa ndugu yetu mkarimu, tunategemea kwako kheri tu, sahau yaliyopita, achana nayo, sasa tumekukubali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia kwa ujumla wao, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni na mambo yenu, mko huru. Hakulipiza visasi wala nini, isipokuwa aliwaainisha watu kadhaa wasiofika 10 kwamba hawa hawastahiki kuishi, lazima wauawe popote watakapokutikana. Walikamatwa baadhi yao na wakauawa, wengine wakakimbia, lakini huko ukimbizini wakaenda wakaona haki na wakasilimu, kama Ikrima mtoto wa Abu Jehli.
Aliikimbia Maka kwa sababu na yeye alikuwa wanted, lakini mkewe alisilimu mapema. Mkewe ndo akaenda kumchukulia dhamana kwa Mtume na akamuombea amani yake, arudi mjini awe salama. Na Mtume akakubali, akaambiwa kamtafuteni, mwambieni arudi, yuko salama, damu yake imehifadhiwa. Kwa hiyo yakarudi yale ambayo watu walikuwa wanayatamani ya kuungana na ndugu zao na familia zao, na hapa kutokezea visasi baada ya hapo. Wallahu qadirun, na Allah ni muweza, akitaka lake huwa. Wallahu qadirun, ai maana yake qadirun la yujizuhu shay'un, Allah ni muweza ambaye hashindwi na lolote, lolote anafanya. Yaqdiru ala taqlibi alqulubi, Allah anaweza kuzibadilisha nyoyo, kuzigeuza nyoyo. Wa taghyiri alahwali, na anaweza kubadilisha mazingira, hali zikabadilika. Palikuwa na hali ya joto akaleta baridi, palikuwa na vita Allah akaleta amani, palikuwa hakuna maelewano akawapatanisha watu wakaelewana. Kila kitu Allah anaweza. Wallahu ghafuru rahim. Na jingine ambalo ni tabia yake Allah endelevu, wallahu ghafuru rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Mubalighun fil maghfira, Allah anasamehe sana, warahma, na anarehemu sana viumbe wake. Liman taba ilaihi wa anaba, anasamehe na kupokea toba, anasamehe Allah na kurehemu kwa yule anayetubu na akajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo agizo la kwamba wapigeni pande msiwafanye marafiki lilikuwa lina lengo maalum, na lengo lilipotimia, basi Allah akawarejeshea mahusiano yao na wakakaa kwa mapenzi, tena wakiwa waumini wenye imani moja. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Kukaa na watu kwa uadui kuna mipaka na kunategemea mazingira. Kuna adui ambaye kweli uadui wake una shari kwa jamii ya watu fulani. Huyu mnaimuhisi ni adui wa kiwango hiki, munatakiwa mukae naye kwa uadui wa kiwango hicho hicho. Huyu anatengeneza matukio, anafanya uvamizi, anateka watu nyara, anafanya mauaji ya kiholela, anafanya hivi na hivi. Huyu si adui wa kumfumbia macho na ukamuweka moyoni. Lakini kuna adui, adui huyu anakuwa yeye hana madhara ya aina hiyo, uadui wake ni tofauti ya kiimani tu. Wewe unaamini Mungu anastahiki kuabudiwa mmoja, yeye anakataa hiyo itikadi, lakini hana fujo, hampigi mtu, hana hujuma. Huyu ni adui wa ambaye uadui wake naye uende kwa kiwango kile kile. Fa in aqabtum faaqibu bimithli ma uqibtum bi,